Waendesha bajaji katika eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam wamesema kuwa wanalazimika kupakia abiria zaidi ya watatu kwenye bajaji zao kutokana na ugumu wa biashara unaochangiwa na kupanda kwa bei za mafuta. Wakizungumza na Mlimani TV, waendesha bajaji hao wamesema kuwa hali ilivyo sasa si rahisi kupata abiria wanaokodi bajaji zao na badala yake wanalazimika kupakia abiria wanne, ambapo mmoja hubanana kwenye kiti cha dereva ili angalau wapate faida.
Hiyo ni kweli, hata mimi mwenyewe huwa inatokeana na wabeba. Ni kwa sababu hiyo ndio utafutaji. Kwa hiyo unabidi, kuna muda inabidi useme nishavurugwa saizi, kazi ishakuwa ngumu, inabidi ni force ili mwenye chombo chake naye apate na mimi nipate. Ndio inatokea hivyo, tunafanya hivyo, lakini japo ni makosa kisheria, lakini tuna force ili kuendeleza tu kimaisha, ni hivyo tu.
Inatokana na kuforce, yani unaforce ili upate hela. Sasa kwa mfano unatoka Kariakoo umepakia abiria wa bukubuku 3,000 inakata ilipi. Ongeza mbele mmoja kwa 4,000 kidogo afadhali inalipa. Lakini sio moja kwa moja upakie shilingi 3,000 hailipi. Ndio hivyo.
Kwamba askari aruhusu kwamba tupakie abiria wanne, ila sisi wenyewe tuna force kutokana na mazingira yenyewe halisi. Hauwezi ukapakia abiria watatu ukaona wale watatu hawaleti faida, itabidi uweke mwingine wanne ndo faida iwepo, ila tunapambana nao na hivyo hivyo askari, na japo ndo wanatukataza sana kwa chombo cha moto hakihitajiki abiria wanne, itabidi abiria watatu, ila tunashukuru Mungu tunaelewana nao, japo wanatuandikia mikeka, ila tunashukuru Mungu siku zinaenda na maisha yanasogea.
Na mtazamaji, leo nimeweza kutembea hapa katika soko la Buguruni katika stendi ya bajaji kuweza kuongea na madereva juu ya changamoto na faida ambazo wanazipata, lakini vile vile kuangazia swala zima la dereva kubeba abiria sehemu anapokaa yeye kama dereva. Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Buguruni, naitwa Andrew Nemia wa Mlimani TV.